Habari ya usiku huu mpenzi mtazamaji wa Zenj TV popote pale ulipo, karibu katika Zenji News kupata habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Mimi ni Ivan Maponda, na tukianza na habari ambayo tumekuandalia usiku huu ni pamoja na Waziri Mkuu ameongoza waombolezaji katika kuaga mwili aliyekuwa mbunge wa Korogwe Vijijini. Mfumuko wa bei wa mwaka ulioishia mwezi Juni 2018 umeongezeka kufikia asilimia 3.5 kutoka asilimia 2.7 kwa mwaka huo. Na katika upande wa kimataifa, Poland yakabiliwa na mzozo kutokana na mageuzi ya kisheria. Na katika upande wa michezo na burudani, shirikisho la soka Tanzania TFF limesema kuwa klabu ya Mtibwa Sugar itaweza kushiriki mashindano ya kombe la shirikisho Afrika endapo italipa kiasi cha dola za Kimarekani 1500. Tunaanza na habari za kitaifa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameongoza waombolezaji katika kuaga mwili wa aliyekuwa mbunge wa Korogwe Vijijini Stephen Ngonyani maarufu kama Profesa Maji Marefu. Farida Idi ana undani wa taarifa hiyo.
Na naamini waheshimiwa wabunge wenzangu mnajua mchango mkubwa aliotoa Mheshimiwa Ngonyani katika kipindi chote cha miaka 8 akiwa mbunge. Nasi sote kwa ujumla wetu tuungane na familia katika kumwombea ndugu yetu marehemu Mheshimiwa Ngonyani ili Mwenyezi Mungu aweze kuiweka roho yake mahala pema.
Bwana Ngonyani ambaye alifariki dunia Julai 2, 2018 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili ameagwa Julai 4, 2018 katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam. Waziri Mkuu ametumia fursa hiyo kutoa pole kwa wanafamilia, wabunge, wananchi wa Korogwe pamoja na Watanzania kwa ujumla. Amewataka waendelee kumwombea dua marehemu.
Salamu za pole kwenu wafiwa, wake za marehemu na watoto, ndugu na jamaa. Lakini pia serikali inatoa pole kwa Mheshimiwa Spika na wabunge wote kwa ujumla kwa msiba huu mkubwa. Lakini pia salamu za serikali zinatoa pole kwa Chama cha Mapinduzi, chama ambacho mbunge mwenzetu mpendwa wetu Mheshimiwa Ngonyani amekuwa akikihudumia kwa kipindi chote. Na tutoe pole kwa Watanzania wote kwa ujumla wao kwa kuondokewa na kiongozi wetu ambaye tumekuwa naye katika kipindi chote cha uhai wetu katika shughuli mbalimbali.
Kwa upande wake, katibu wa Bunge Bwana Stephen Kagaigai akisoma wasifu wa marehemu amesema Ngonyani amezaliwa Mei 25, 1956 katika wilaya ya Songea mkoani Ruvuma na alianza kuugua Juni 17 mwaka huu na Juni 18 alilazwa katika hospitali ya mkoa wa Dodoma ambapo Juni 20 alihamishiwa katika hospitali ya Muhimbili.
Mwaka huo 2003 mpaka 2015 amekuwa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Tanga. 2014 mpaka 2017 alikuwa ni kamanda wa umoja wa vijana CCM Korogwe Vijijini, na mwaka 2008 mpaka 2017 amekuwa mweka hazina wa CCM mkoa wa Tanga. 2010 mpaka 2018 amekuwa ni mbunge wa jimbo la Korogwe Vijijini kupitia Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka 8 mpaka mauti yalipomkuta.
Shughuli hiyo ilihudhuriwa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi, Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ali, Spika wa Bunge Bwana Job Ndugai, Naibu Spika Dr. Tulia Ackson, wabunge na wanafamilia.
Niaba ya familia naomba nikiri tumepata pigo. Tumeondokewa na mtu muhimu.
Tumeondokewa na kiungo kikubwa.
Mimi namfahamu Maji Marefu toka alipoanza ubunge mwaka wa 2010. Kama alivyoeleza Mheshimiwa Spika na wengine wote, alikuwa na tabia kitu akikipenda anakufa nacho. Maana bunge ilikuwa kama sehemu yake.
Mheshimiwa Maji Marefu alikuwa ni mmoja wa wabunge maarufu, ni mmoja wa wabunge ambao walikuwa wakiipenda kazi yao ya ubunge na waliufanya kazi hiyo kwa moyo mweupe kabisa. Alijitoa katika mambo mengi sana.
Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin. Nikiripoti mimi ni Farida Idi wa Zenj TV.
Mwenyezi Mungu awape mioyo ya subira wazazi na walezi na ndugu na jamaa na marafiki wa Mheshimiwa Profesa Maji Marefu. Na tukiachana na taarifa hiyo, tunaangazia taarifa nyingine ambayo inasema ofisi ya mtakwimu mkuu Zanzibar imesema mfumuko wa bei wa mwaka ulioishia mwezi Juni 2018 umeongezeka kufikia asilimia 3.5 kwa mwezi huu wa saba kutoka asilimia 2.7. Tupate undani wa taarifa hii na mwanahabari wetu Nasoro Suleiman.
Wa bei wa mwaka ulioishia Juni 2018 umeweza kuongezeka kufikia asilimia 3.5 kutoka asilimia 2.7 ambayo hii tuliizungumza katika mwezi wa Mei 2018.
Akiwasilisha ripoti ya mfumuko wa bei wa mwezi Juni 2018, mkuu wa kitengo cha mfumuko wa bei kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Khamis Abdrahmani Mshamata amesema kuwa kwa mwezi Juni 2018 kwa upande wa bidhaa za vyakula na vinywaji visivyokuwa na vileo vimeweza kuongezeka kufikia asilimia 2.3 kwa mwezi Juni mwaka 2018.
Tukiangalia bidhaa za chakula na vinywaji visivyokuwa na vileo vimeweza navyo kuongezeka kufikia asilimia 2.3 kwa mwezi wa Juni 2018 tukilinganisha na negative 0.3 kwa mwezi wa Mei 2018. Na kwa ujumla farisi zetu za bei zimeweza kuongezeka kufikia 108.4 kwa Juni 2018 kutoka 104.7 kwa mwezi wa Juni 2017.
Kwa upande wake, kaimu mkuu wa idara ya uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Taifa SUZA, ambaye pia ni mhadhiri wa uchumi SUZA, Dr. Suleiman Simai Msaraka amesema kuwa mfumuko wa bei inategemeana katika kanda na katika ulimwengu kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo za chakula. Kwa upande wa Afrika Mashariki, mwezi mtukufu wa Ramadhani pia umechangia kupanda kutokana na mahitaji kuongezeka.
Hata duniani chakula kimepanda kidogo. Hata ukitizama hizi sababu zinasema Kenya umepanda mfumuko wa bei, Uganda umepanda vile vile, lakini ukitizama sababu zote vile vile ni chakula kidogo na utilities. Sasa ukitizama, lakini sababu kubwa hizi chakula kwani kimepanda kwa hapa Afrika Mashariki au Zanzibar zaidi, utaona kwamba mwezi wa Ramadhani pia umechangia, kwamba season imechangia kupanda kwa mfumuko wa bei.
Nikiripoti Nasoro Suleiman, Zenj TV.
Na ili kupunguza mfumuko wa bei ni wajibu wa wakulima waweze kulima mazao kwa wingi. Na tukiachana na taarifa hiyo, ufinyu wa wataalam kwa muda mrefu kumefanya wakala wa forodha kutokufanya kazi zao kwa uweledi na ufanisi, hali iliyopelekea kufanya kazi kwa mazoea na kusababisha kupotea kwa kiasi kikubwa cha kodi za serikali. Sadia Rashid ana undani wa taarifa hiyo.
Hatua hiyo imekuja wakati wa mafunzo ya sheria na taratibu zinazoendana na mifumo ya kisasa kwa mawakala wa forodha Zanzibar chini ya jumuiya yao ya ZFB, na hapa wanasema kuwa wakati umefika wa kufanya kazi kwa ufanisi kwa waliopata taaluma hii itasaidia kuongeza ufanisi na kupunguza makosa yasiyo ya lazima.
Sasa kama utamweka pembeni mtu ambaye ana matatizo ya mizigo bandarini, atafuata taratibu, kwa sababu ili afuate taratibu, ili sheria zifuatwe, lazima zitumike. Kinyume cha kufuata taratibu, maana kwa ni kwamba unaruhusu loopholes, jambo ambalo litarudisha nyuma.
Tulichokipata ni tumekuja kukumbushiwa tu, ni sheria na procedure ni ziko vile vile, wamekuja kukumbushia tu, kwa sababu kuna kipindi watu walijisahau Walikuwa wanatumia yani kama mazoea.
Nimepata mambo mengi na moja kati ya hilo nafikiria wamekuja kuturefresh kutoka katika utendaji wetu wa kazi wa zamani, amini wa kimazoea, na sasa inaonekana TRA wamejipanga na sisi tujipange, kwa sababu kwa mujibu wa maelezo yao itakapofika Julai hapa itakuwa kila kitu kinakwenda kwa taratibu.
Omar Hussein ni rais wa jumuiya ya mawakala wa forodha na hapa anasema imefika wakati kwa kila taasisi ya wakala kupata mafunzo na kusaidia vyema jitihada za serikali katika ukusanyaji wa mapato, na wale watakaokiuka kwa makusudi taratibu na sheria ni vyema wakapunguzwa ili kuondosha dhana kuwa mawakala hao ni wakwepa sheria, ilhali waliotenda makosa ni wachache.
Tunahitaji kuongeza mapato katika serikali yetu kwa madhumuni ya kuendesha nchi kama serikali ilivyojipangia. Kama ukijua kwamba mwaka mpya wa fedha kila siku haturudi nyuma, tunakuwa tunasogea mbele tu. Sasa ili usogee mbele lazima vyanzo viongezeke, uweledi uongezeke ili kufanya kazi kwa kujiamini na kuepusha yale makosa ambayo yanajitokeza, makosa ambayo huenda yakawa yanapunguza yale makusanyo ambayo sisi tunayapata.
Mafunzo hayo yameandaliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa upande wa Zanzibar kwa wafanya biashara hao ili waweze kufanya kazi kwa ufanisi. Sadia Rashidi, Zenj TV.